Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare. Body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Ni aje wasee, ni Alberto, Maisha States. Video ingine hapa mazee. Leo naingia job a little bit late. Wanaanza 8 juu mvua ilinyesha jana, mvua mob sana jana ilinyesha, saa hii bado kuko wet wet kidogo. So na try kudelay kidogo kama 1 hour. So niko on my way saa hii kutoka hapa kwa job site. Nimekuwa time ya kuset up camera before job ianze. So without further ado, tuende basi. Job iko mbali sana bana. Hope na do poa. Nasemangaje, mko blessed and highly ama mko highly blessed kitu kaa hiyo. Nimesahau vile hiyo endaga hiyo saying. Oh, blessed and highly favored. Yeah. Hope mko blessed and highly favored. Nasema hivyo bana. So naingia job saa hii. Nianze job mapema kidogo juu wazee wasema tuingie kama 8 hivi. Saa hii ni 7:28, ni kama 20 minutes away. Nafika pale by 8 karibu na chuo. Hii job mazee imekuwa imezunguka zunguka ni aje juu mvua inakatisia job. Ndio hivyo. Inakuwa too soft. Ni barabara ya construction kwa neighborhood. Ndio hivyo bana. Nifaa kuenda juzi, kakatia jana. So hopefully maybe leo tutado job kidogo. Ni confusing by the way, unaamka asubuhi uko ready unaanza kuenda unaambiwa oh, wamesema too wet. Okay, sawa, narudi back to kwa bed naenda kulala tena. Oh. So sasa na hope itaingiana saa hii. 7:30 hivi. 7:29. Niko na iWatch pia, Apple Watch. Ni Apple Watch. Imebidi ni buy ni track ma steps zangu za kila siku. Ni buy kitambo, labda mnaiona leo. Ni Apple Watch 10 ile latest ile sijui whatever. Muta kutrack ma steps zangu ile mambo ya health na nini. Nimekuwa nikiavoid for a long time sana by the way, lakini leo nimeamua unajua nini, acha nichukue juu ukitrack down steps before hii wiki ikianza all week long. Kuna app hapa hivi, hii ni the only one inge synchronize na hii story. Oh. Napigiwa simu na wife tena nini tena kwani? Wame cancel nini? Hebu niangalie. Hello?
Albert, did you grab the key from the quad? Or is it still there?
Yeah, I did. I put it inside the truck.
Okay. Is the truck locked?
Yeah, I locked. I took it out, put it in the truck, and I locked.
Okay. Because Jack said there's work, but when I called and asked, he said he's like an hour out. So
Oh, you gotta come and open it.
Jack, Jack said he's not sure that might be too far away.
So you gotta come over here.
It's later. I'm like, we're 20 minutes from, if it's Laker, we're only 20 minutes away.
Okay then.
It's not going to take me 2 hours. Jack's saying this, it'll take 2 hours. I'm like, nope, it'll take like an hour and 20 because we're really close by. So he said he'd let me know. But it might do, it might not.
You gotta get somebody else.
I'll probably get somebody else, but he needs to let me know so I can tell Nasser. I'll call him on my way. I'll tell him like I'm not sure if you're an hour out, you might get somebody else.
Okay.
I'll let you know.
Okay.
Because I said I can come open the truck.
I lock.
Are both sets? There's. Mm-hmm. So there's two sets in the truck or just the one?
No, it's one set.
Okay. Okay, I have.
Okay. Okay, bye bye. Wazee ndio hivyo bana.
Walisema kuna job, job imecancel, tunasema kuna job tena, back and forth. Hawataki kudecide bana, hawa decide. But imekuwa wet, unaona mpaka chiki dirisha yangu, unaona hii? Mvua ilinyesha usiku tena. Sasa imekuwa really wet mvua. Baa inaharibu, inakuwa na matope matope inaingia kwa hiyo ground, alafu inakuwa too soft. So truck ina take too long ku get loaded, kuvutwa. Wanatu wacha wangojee dry up. But mvua imeisha leo mpaka maybe next week tena. Kama kukuwa below zero ingekuwa snow hii by the way. So ni bahati ni mvua. Umeona? Weather si baridi sana. Sijui ni ngapi hata. Si feel baridi leo kama last time. Last week ilikuwa baridi ni aje. Hebu tuone hii phone inasema nini hapa. Weather 5 degrees, ilikuwa 3 last week. So 5 si mbaya sana. Tunafurahianga 5 degrees by the way, ni weird hapa. Unaona? Acha niweke heat kabisa, nichome kabisa. So hii job iko mbali sana, ni karibu tu, yani kitu 20 minutes hivi. Kumenyesha mvua yani usiku, kumenyesha sana. Nikapiga raundi jana na van bana. Hiyo van mazee ni kali, ni poa, si mbaya sana by the way. Na feel weird but hata si feel weird. It's what I wanted. Niliuza A6 kanunua van. Sasa hiyo van naweza beba vitu nayo around, unaona? Si gari mbaya. Nime upgrade kidogo, nimeweka steering cover, nimeweka itoaje ile WeatherTech nini? WeatherTech waitangaje hizo? Weather something. Nimeweka kila kitu poa. So sasa iko fit. 7:33 job inaanza 8 walisema hivyo. So tutakuwa kama nafika pale hivyo on time nianze. Ni rekodi hapa hivi tukienda job na kama iko gloomy weather. So na bado mawingu zimejaa. Iko grey grey hivi. Mwaga na double mic by the way. Kuna GoPro, DJI Osmo Pocket 3 huko nyuma. Osmo Pocket 3 microphone yake ndio hii, alafu ni ile yangu ile backup ile separate. So kama uliona video ya Owen nikisynchronize, that's why synchronize. Ndio zile kamera zote hizi 1 2 3 4 zisynchronize zote pamoja. Audio, camera A, camera B, camera C. Kama utakujua, that's what I do by the way. Hizi mount za GoPro unaweza zibuy online. Kuna clip, kuna ile itongaje ile shoe. Hivyo mu record kama utakujua. Just in case. You guys can do a better job than me. Me na niko na hii system for a while. So ndio hivyo bana. So naingia job, bwana ananifuata close sana huyu. Anakula breakfast akidrive aki nani. Watu wengine amenikamia too close. Namuona tu hapa chini yangu hapa. Toyota Highlander. Imagine 5 degrees si cold sana. Weird. 5 degrees. Last week ilikuwa 3 degrees asubuhi. But sasa hii imeimprove imekuwa 5. Tuna celebrate every degree by the way. So ni job ingine bana. Chapa side dump in the 7th month tangu May. Sijui kama nachapa dump truck, lakini job mvua imeharibu job sana by the way. Last week kulikuwa na mvua midweek and this week unaamka asubuhi unafika hapa hivi unaanza kuishia na mvua. Oh, no, cancel. Okay. Actually mvua imeanza Halloween, ilikuwa October 31st. Ni mvua ilianza for the first time. Nimeenda job nimefika hivi imemwagika ni aje. Mbona anipigia simu mapema saa hii. Namlenga, namlenga huyu. Namlenga, namlenga. Anakuja kama job iko nabonga naye baadaye. Nikianza story saa hii itaharibu video ama vipi wase? Haribu video. Na construction inaendelea huko ala. Nilijua hii mambo ya kudig dig hizi ma foundation hiyo anza kusikia baridi. Juu siku ya summer watu wa ile major ile general construction. Umeona sasa? Oga hivyo. So si mbali sana, naingia freeway kama kawaida. Hii ndio route yangu kawaida. Hapa niko highway 12, naingia 494 south.
Hivi mdogo mdogo. Mi sivagi watch. Hii watch inanika weird. But lazima ni track down steps zangu bana. Nimeanza kukuwa na, unajua siku hizi zimefika kama tuko 4, kuna daylight from 7 mpaka 4:30 hivi ndio giza inaingia. So job haikai sana, by 4 tunasainiwa out. Ni kama 9 hours at most ama 8 and a half. Anything between 8 and 9 hours hivi. Juu unajua construction napenda kudo job usiku. Too many things can go wrong kwa giza. So naweza ingia home kama tuseme saa 10 hivi, kama ni truck moja. At least hii ni truck moja na run leo. Hizo zingine zimekuwa rained out. Alafu naweza piga kama half an hour hivi ya treadmill, nitembee kama 2 miles to 5 miles hivi. Hiyo ndio nimeget ile ma step zangu for the day. So that's what I'm aiming for. Umeona? Something you work out. Si ndio hivyo bana. So nikitrack lazima nitembee na phone, kama niko na phone, hiyo track my steps. Lakini sometimes nikitembea mwacha phone kwa hao. So si count steps zangu, napata niko deficit. Time zake muenda kama shopping, unaenda kama shopping hivi unachukua cart, alafu unajua kile unaenda kubana but kama jana nilikuwa kubuyia watoi ilikuwa nini? Some fruits and vegetables za chuo. Nikaingia store, nikazunguka aisles zote. Ile tu you get your walk in, inasaidia hivyo, unaona? Hii ni shida ya uzee mingi. Unajua sisi tuna magari hapa, tunatembea kwa manze, first world problems. So lazima uende kwa mall hivi utembee tembee ndio ukule zile ma steps zako za siku. Goal yangu ni kama 10,000 steps per day. Lakini kama siwezi toboa, kama niko job nikienda 5,000 sisikii vibaya. Unaona? Ni halfway, I'm halfway in. Alafu na make up na weekendi. Unaona? Hope asi cancel job alafu ni miss, itakuwa noma. Hawaja cancel, so tuko poa, tuko poa hapa. Jana nimepiga maraundi na van lakini sija record anything. Nimerecord video moja short, labda ndaipost kwa TikTok baadaye. Unajua hakuna mtu atakuiona, nasema tu ile labda mimi mtu yote hajaniuliza bado. Ama wakishaiona ndo watakuuliza, hii inakaaje? Ah, si big deal. Van kuna tu viti mbili mbele. Alafu niko na kitu moja ya computer hapa hivi, naweza ka computer hivi. Alafu iko na mashelf nyuma. Ni gari simple tu. It's been a while since niendesha gari kaa hiyo. Gari simple. Sijui ni miaka ngapi. Tena pigiwa simu tena. Nini tena? Kwani ni nini? Ni nini kwani? Ni nini kwani? Yes? Yes? What? Mm-hmm. Oh, it's okay. So, yeah. No, it's okay. Let the truck sit. If they cancel in the beginning, just let it go. Don't struggle because you'll save the truck for maybe tomorrow or next week. If he's never driven the truck before, he needs to learn. Remember, I didn't really go with him with a Volvo and he was messing up. Don't want to do that. Let it just sit. Save a day. You should get the cues. Yeah, it's doing Uber. He just dropped off somebody. Yep. Going pick somebody up.
Call Progressive directly. Ah, now you're calling me, I'm getting lost. What? Okay, bye bye. Anichanganisha hapa, nipigia simu asubuhi, story mingi na truck. Pigia story, nimechelewa bana. Nimeingia mahali hata sifai kuingia. Kia nani? Ah, huyu. Sijapotea sana though. Ni ile exit ingine ile. Hizi mashughuli za asubuhi sipendagi bana hizi. Wamesema kuna job. Dere hiyo endesha hiyo truck ako off kidogo, mtoi wake aliumia mkono. So nataka kumshughulikia out of town kidogo hivi, maybe 3 hours away. So kaambia yule dere mwingine, "Uko available?" Akasema ndio. Sasa tena amepiga, amesema imecancel. Kimpigia sema ati, "Oh, I'm not so sure." Oh, ni back and forth, ni kama ni phone tags. Unaona? Wacheza game hapa hivi. Ah, nimepotea bana. Hata sijui. Piga story asubuhi. At least nimerealize. Ningekuwa nimeenda mbali sana. Nimemiss tu exit moja bana. Jamii sipendangi story mob. Asubuhi nikienda job huwaga na one track mind, nikienda job. Kinipigia niambie story ingine ndasahau kila kitu. But ni hiyo exit next to ni kama couple of another itwaje Minnesota Highway. Hata hii Minnesota Highway ingine. Hiyo ni Highway 7, hii ni highway what 62. Oh, County Road 62. So ndaijoin tu hapa mbele, siko mbali sana. Sipendangi story mob asubuhi bwana, inanichanganisha. Lakini job inaanza 8, niko na kama 44 minutes remaining. I mean 15 minutes, so siko mbali sana. Itakuwa job moja ya baridi na wet. Utaona tu. Unaambia dere uko available? Eh, niko available. Uko available? Amecancel, amecancel. Uko available tena? Ah, hiyo ni game mbaya, back and forth, unaona? Unakatia msee bure. Nikishasema, ukishaniambia umecancel job, mwaga nimewachana naye. Ukiniambia tunaingia bed na lala. Unajua job yetu mazee between spring mpaka fall mpaka winter kidogo. Lala as much as possible, as much as possible. Because you never know. Chapa hours zingine crazy. Lakini si forever, yani hii ni job utaanza, naambia ile unaanza na hii job, una stabilize kwanza, alafu unaanza kusave do ya the next project, unaona? Usikwame na hii sana, usikae kama mimi. Mimi nimekuwa held up na vitu mob. Sikuwa na choice by the way, unajua aim yangu ilikuwa kubring maparo wangu hapa wote. Si ni kama green card, nikuwa raia, sasa nikawa bring. Ni cost do mob sana. So bala I had to use my profits ku host maparo. Alafu that time pia ndio Caesar ameget green card pia na pia bro amekam kutembea. Hakam kutembea kabisa, alikam kama funeral. So niko na host wase wengi sana na profits zangu. Vile wali move out nikabuy truck sasa, unaona? So ni kitu ni ile tu life happens. Lakini wewe ukianza hii, kama una watch hii video ukisema unataka kuanza trucking, ipatie goal. Juu ni job iko very busy. I mean, if you like driving, it's okay, but kuwa na goal, sema nda save this much, ni invest this much, ni save this much, ni invest this much. Itakuwa poa hivyo. Yaani uko na mpango wa sema everything iko structured in a way. You're doing this because of this. Kama usema goal yangu next ni either kukuwa na parking lot ile ya magari una park ama real estate apartment building, multi-family units. Hiyo ni kama apartments kama 10, 20, 30. 30 ndio ideal kwangu, 30 hivi. Alafu parking lot ya truck kama so moja hivi. Hata sijui ni goal yangu. Unajua ile uko na goal, uko na goal. Unaona? Si ati huwezi, your goal is your goal. So ndio goal yangu. Alafu najua sasa mati nishapata hizo nda relax. Itaniweka where I wanna be as for now. But once I get there tena ndakuwa na goals zingine extra. Unaona sasa ni hivyo. Unaona, you never arrive basically, you never arrive.
Ni tu una achieve goal moja, you set new goals. Una achieve ingine, you set new goals. Ni hivyo tu, you never arrive technically. Na hakuna ubaya na hiyo, by the way. Ni ile tu watu progress hivyo, hivyo ndio life iko. So ukiingia trucking, jistabilize kwanza, weka house sawa, kuwa na kama ile naongea juu ile mambo ya Dave Ramsey. Save up enough income ya kusustain for 6 months. At least rent na utilities. Zile bills zako za kila siku. Suppose kama bili yako ni kama tuseme 5000, make sure kuna 30,000 kwa account. If anything goes wrong, kuna 6 months bills paid. Umeona? Hapo it's enough time to make another move. Ikataka kuingiana sawa, at least wewe umejaribu, unaona? Usife moyo. Alafu hiyo do kama ukiona 6 months, pretend that you're doing another 6 months ikuwe 1 year. Itakuwa maybe 60,000. Pretend wewe nyingine ikuwe sijui a year and a half, 2 years. Aya, borrow hiyo moja ya 1 year, enda ununue nayo investment fulani. Anza ku create income hapa. Uki create income hapa na hapa, sasa income zimekuwa mbili. So unaweza save hata twice as fast. Umeona sasa? Ni strategy. Naweza sema kama 3 4 5 years hivi. Kibaya hao kadhaa kadhaa hivi, msee wangu. Utakuwa milionea bila kujua. Utastukia tu wewe ni milionea. US dollars, by the way. Watu kimusa ma Kenya shillings. Nikata muji wa Kenya shillings ni nini? Sijuagi ni nini, by the way. Lazima nichukue calculator ni calculate. Naongea juu ya million dollars US. Juu hapo ndio ile kama mile marker, a major mile marker. Also it takes about 8 years to be a millionaire. 8. Alafu kwa nini, your first million is the hardest. Your second million itakuwa kama 6 months hivi. Inakuwa faster juu ile milioni ya kwanza itazaa hiyo ingine ya pili. Umeona sasa? Ni ile tu unaangalia hiyo goals, kuna goals vitu kaa hizo. So kuwa na goals zako. Si drive truck tu kama mimi aimlessly, una make, una spend, una make, una spend. Hiyo si poa sana. Unaona? Make, una save, una invest. Make, save, invest. Hiyo ndio formula yangu. Utasikia poa, kuna ile fulfillment, unaona kama at least I'm getting somewhere. But ukidrive tu truck unaishi hand to mouth, hand to mouth. Kama wife yako kuna job, team up together kama team. Mi wife yangu tumeshindwa ku team up. That's what we split business. Juu ni kama nikirun business anakuwa too comfortable. Umeona sasa? So inakuwa hard kummotivate. Nikimpatia business yake anakuwa too comfortable, anaiangusha. Tena lazima ni pick up. Unaona sasa? But I'm sure if you're not willing, uza gari urudi job. Hataki hiyo story tena. Sasa naambia lazima ufunguke. Vitu ni bahati ni wife yangu niko patient na yeye ana run business. Amekuwa tu too comfortable. Sijui kama naonanga hiyo nini initiative ya kuwork hard. Nampatia ile, hii ni positive criticism. Si tunamcriticize kabisa. Ni kama it's my fault. Ni kama nilimpatia very easy life according to yeye. Vile muona, hiyo ni observation yangu. I could be totally wrong. But muona kama nilimpatia very easy life. So ananga hiyo motivation, anaona ankekwama umsa ataniokolea tu. Sana mshow, iko wapi investment yako? Sina. Kama sasa anani oh, karibu 6000 hivi, 7000 hivi hajanilipa. Umeona? Ambia hiyo you killing my business. Kama uko business wewe mwenyewe, alafu I have to support na business yako, you're killing your business and you're killing mine too. Juu mimi nakuwa na deficit ya 7000. Unacheki? Ni example nawapatia tu. Hii ni positive criticism. Sana msho ni kubuyia truck ndio uku make profit. Si umake loss alafu kama kuniborrow tena. Inakuwa ni kama sina ile objective. Yo piga masimu lakini money management ndio shida kabisa. Shida kabisa. Ganji kiingia na sahau kila kitu. Mimi namsho ukinipatia pesa yako yote kuja kwangu yote alafu nikulipe ingine, utakuwa more successful. But nataka nimuonyeshe aone. Ubaya sana ile kama unataka kufundisha mtu object lesson na si real, ni fictional, haizi take seriously. Unajua ajui vile mwaga napiga mahesabu kwa kichwa kila month ndio nitoboe. So hiyo ni example napatia ile positive criticism. Hata nyinyi fanyeni hivyo. Kama unataka kuingia trucking, there's better things you can do besides trucking, by the way. Lakini hii tu ni ile ya ku raise funds. Tumia kama hii ni una raise funds na trucking. Hii ganji ni mob, by the way, ni ganji mob sana. Hata mimi vile nina familia na nini. Kama ningekuwa single sahi, the way I used to be. Kwa sababu baya ni hivi, ningekuwa single, sika nimefika mahali nimefika sahi, I was getting started, nilikuwa na build. Sahi juu niko married na watoi, niko na more ile, sasa nawaambianga hivyo. Kama uko Kenya na hujai toka Kenya, hautakuwa na ile motivation sana juu haujai kuwa under pressure. Sometimes lazima ukuwe uncomfortable ndio make proper decisions.
Kama uko comfortable to pretend to, all human beings tend to do that. Unapata hauna speed na maisha, unaona tu uko poa. I mean, I'm okay. Unaona? Why should I do this? I'm doing just fine. Mpaka kiumani ndio waza, ay mazee, what's happening? What's happening now? Jitoe, jiweke uncomfortable kidogo, ndio msema enda Middle East. Kuwa away from home. Yaani jitoe home ndio utamani kwenda home. So ile tamaa ya kwenda home, nostalgia ama nostalgic, itakumotivate ku work harder. Unaelewa? So hivyo nasemanga hivyo, ile ndio ni kama una trick brain yako in a way, you trick yourself. Juu mujuanga hapa si home, mujuanga hivyo. Hapa ni hata kama nikidrive hapa kila siku, even if we have a house, a roof over our head, hapa si home. Of course home is where you are, ni ukweli, lakini mujuanga kuna place naweza enda nikuwe more comfortable. At least assumption. I don't know if it's true. Nikuwe more comfortable. Nikuwe na assumption ya more comfortable. But I'm not so sure. No, sasa sema tu ile ni comfort zone tu. Unaona? A better tomorrow or whatever it is. Range Rover. Range Rover. Sasa pena Range Rover ndio hiyo basi. Mi sina space ya kuendesha Range Rover unfortunately. Naenda wapi na Range Rover sasa? Oh. Mimi nahitaji pickup truck ama van. Gari moja tu simple. Hata sijui na buy gari gani ingine. Labda Q7 itakuwa mpya juu si driving sana siku hizi. Pickup truck na van, hizo ndio gari zangu. Na truck. Kuna Range maybe ni ile you've made so much, hata sijui. Ni kama hata sijui. I don't know, haina place kwangu kabisa. Maybe itakuwa 9 in the future. I don't know. Nikibuy Lamborghini itakuwa daily driver. Hapana, hiyo ni ya weekend. Sana sasa. Yeah, I mean realistic na watoto mimi. Hii ni chuo by the way, kuna chuo iko hapa hivyo, sasa nadropiwa chuo. Hii ni nini? Minnetonka High School. Yeah, high school. Kuna middle school, high school, alafu kuna level fulani ya organizer by the way za chuo. Kuna elementary, hiyo ndio class 1 mpaka class 4. Alafu class 5 mpaka 8 ni middle school. Alafu class 9 mpaka 12 ni high school. The three stages. So how is split hivyo, unapata elementary, middle school, high school. Alafu of course after high school ni college. So mnajua hiyo si big deal. Unajua hata Kenya siku hizi I think imekuwa hivyo. Nilikuwa naambiwa hivyo na mtoi wa best yangu. Vine Hill Road. Naingia hapa Ridgewood Road 7:55. It's on the clock hapa saa hii bana. Sasa hii nimekuwa na pressure yangu ni ile nataka kuwa na more time ni exercise. Bado sijameet ile goal yangu ya nini? Goal ya itaje? Nani huyu ako na fog lamps na lights na kila kitu? Oh, hii ni truck ya heavy duty. Oh, Maya, tunafanyia Maya job. Maya. So naingia hapa hivi nianze job. Up you up, up. 8. Compactable feel 17. Nimesahau hii place inaitwaje? Naitwa, nimesahau jina kabisa. Red something. Alafu naenda wapi huko? For rent ni nyumba hiyo ama rent nyumba. Oh, by the way, hiyo ni idea poa pia. Come States uishi kwa apartment, sometimes ukishaanza kabla kidogo kidogo stabilize, sometimes recommended. Rent hao kabisa. Waitwa Ridgewood. Rent hao. Itakuwa poa hivyo kurent hao. Wapi hiyo job yangu ya leo hata nimesahau. Mtu yale finya finya phone. Inaitwa Vine Hill Ridgewood Road, Deep Heaven. Ridge. Oh.
Inaitwaje? Ah, nasahau jina kila saa. Ridgewood Road, alafu hii place inaitwaje? Hii inaitwa, naenda wapi? Naenda Kianani. Carver. Carver. Naanza clock hapa saa hii. Tumalize hivyo 8. Wakitaka kuchange wa change, wakicancel wa cancel. Mimi nishaanza already, so no biggie. No diggity. No doubt. Hii jali yangu iko na heat by the way, cheki. Iko na heat. Oh, nichapa kamera nini mbaya na mimi nimesahau kuna kamera hapa bana kia nani. Iko na heat, unaweka battery ndani alafu inakuheat. Sijatumia heat bado juu bado hatuko baridi sana below zero. Kuna chuo ingine hapa tena, so hata sijui naingiaje kwa hii job site. Labda niwashe light. Timing mbaya sana bana. Ama acha nizime light na ndaharakisha wasee bure. Mbona umesema tuingie 8 bana na kama kuna traffic ya chuo bana? Hawa wasee lakini. Ni kama 7:30. Kuna chuo moja iko hapa pia. Wana school 25 miles ndio hiyo. Inaitwa Minnetonka Community Education Center. I think hii ni center, chuo iko the other side. Itakuwa middle school ama Minnetonka Preschool. Hii itakuwa elementary, I think so. Watu wa young. Kuna matruck hapo. GMC. Nikatamani kubuy hiyo GMC mazee ni aje, lakini wife akasema hapana. Ataka Q7 yake eh. Hataki story mob. So ndaingia hapa kwa hii laini, nipange laini kama kila mtu. Pole pole taratibu. Block mtu. Nianze kujiseti hapa haraka haraka. No parking. Watu weka hapa bana na vile nini? Na kuna chuo inaendelea hapa kia nani? Niko how close? Niko so close yani. Maybe kuna driveway hapo. Sasa sema zinamaliza vida hapa hivi, truck ndio hizi laini, tuko hapa laini kila mtu. 3520. Nani 3520? Simkumbuki poa. Wacha ni malize vida hapa hivi, tutabonga baadaye basi. Kama kuna video ingine interesting ndio show. Baadaye basi wase. Deuces. See you later.
Ye ndiyo weakness, kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness, kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Tunaanza na hii hapa.
Ngori